Karibu kwenye hashtag usichukulie poa. Mimi ni Zungu. Ya leo inahusu pua. Tumezoea pua za binadamu wote duniani kwa mujibu tulivyoumbwa na Mwenyezi Mungu zinakuwa chini ya macho, lakini usichukulie poa pua hii ambayo ipo juu ya macho na ni ya binadamu mwenzetu kabisa ambaye anaitwa Xiaolan kutoka Fuzhou, China. Mwaka 2012 akiwa na umri wa miaka 21 alipata ajali mbaya ya gari na kumharibu pua yake iliyoshindikana kutibiwa. Madaktari wakamwotesha pua nyingine kichwani juu ya macho yake. Walitumia miezi 9 kuotesha pua hiyo na walifanikiwa. Hii ni Septemba 26, 2013. Mtandao wa Independent wa Uingereza uliripoti kuwa kijana Xiaolong wa umri wa miaka 22, raia wa China, alipata ajali mbaya ya gari mwaka 2012 ambayo iliharibu pua yake. Baada ya muda mrefu bila matibabu, bakteria walikuwa wameshaharibu pua yake kwa ndani na hivyo kuwa vigumu kwa madaktari kuweza kumtibu. Lakini kwa kuwa tunaishi katika teknolojia, kila kitu kiliwezekana, kwani madaktari waliamua kuondoa tishu za pua zilizoharibika na kumwoteshea kijana huyo pua mpya kichwani juu kidogo ya jicho lake la kushoto. Iliwachukua miezi 9 madaktari hawa wa Fuzhou, Fujian, mashariki mwa China kuikuza pua hiyo mpya. Zilichukuliwa tishu 3 katika mbavu zake na ngozi ilichukuliwa sehemu nyingine ya mwili, ndipo ikaundwa pua hiyo juu ya uso wake, ambapo baada ya pua halisi iliyoharibika iliondolewa kabisa na kisha wakaiweka pua hiyo mpya iliyotengenezwa kwa kuiunganisha na mishipa yake yote muhimu, lakini ilikuwa juu ya macho na si chini ya macho kama pua nyingine. Ilikuwa ni lazima kuiondoa pua asilia iliyoharibika na kuiunganisha pua mpya iliyoundwa kwa miezi 9 kutokana na ugumu ambao wangeupata kama angeamua kuiacha pua hiyo mpya sehemu hiyo hiyo walipoitengenezea. Ingekuwa ngumu kutoa mishipa ya pua ya asili na kuiunganisha kwenye pua mpya ikiwa katika eneo hilo la kichwa, hivyo iliwalazimu kuiondoa kabisa ya zamani na kuiweka mpya pale pale. Miaka 20 iliyopita wanasayansi pia kutoka Amerika waliunda sikio la binadamu kwa kuchukua tishu ya ng'ombe walizoziunganisha kwa panya ili kuona kama sikio hilo litakuwa. Wakafanikiwa kupandikiza panya sikio la binadamu. Hii ni hashtag usichukulie poa.